Hiyo ya kinadada nchini FKF WPL ambayo inazidi kushika kasi. Labda tukiangazia kwa haraka haraka, Tumaini Waliaula kutoka anachezea timu ya Vihiga Queens ana mabao 15 na Purity Alukwe ana mabao 14 anachezea timu ya Kenya Police Bullets, na vile vile Nancy Atako ana mabao 12 anachezea Kibera Soccer Ladies, na vile vile Rebecca Okwaro alama mabao 11 anachezea Kenya Police Bullets. Unaonaje Mose, shindano hili la ufungaji bora, nani ataponyoka nalo? Maana kukiana ushindani mkubwa, Tumaini Waliaula na vile vile Purity Alukwe wanapelekana mbio sana.
Hapa kiukweli nitakuwa natembea na Tumaini, mchezaji wa Vihiga Queens. Kwa nini? Angalia hata wikendi jana wametoa ushindi mnono, ushindi wa mabao 7-0, na kule kufunga mabao mingi wanamsaidia sana yeye, sababu yeye ndio kiumbe mshereheshaji katika mambo ya kufunga mabao ndani ya Vihiga Queens. Ni kama Haaland wa Kenya ndani ya ligi ya kinadada huyu, sababu yeye ni mmaliziaji tu na ni mmaliziaji mzuri sana ndani ya Vihiga Queens. Na ukiangalia pia mwenye nitasema kwamba atampatia ushindani mkubwa kabisa ni Nancy Atako, mchezaji wa Kibera Soccer Ladies. Kwa nini? Ukiangalia Nancy Atako pia mabao mengi ya Kibera Soccer Ladies yeye ndio huyafunga. Hapa kwa Purity Alukwe, mchezaji wa Kenya Police Bullets, sitamsema kwamba atapatiana ushindani hata kama ameshindwa na bao moja. Kwa nini? Kenya Police Bullets kila mchezaji hufunga.
Naam. Na kwa hatua hiyo basi tutarejea na mwenzangu Kiverenga azungumzie kwa undani ufungaji huo wa kina dada na hisi nani ataponyoka nalo, lakini kwa kauli hiyo basi tuende kwenye mapumziko.